Kama ilivyo kawaida yetu kila siku hapa kwenye studio zetu za Fashionistas tunakuaga tuko na mgeni, na siku hii ya leo nimewaleteni mgeni ambaye si mwingine bali ni mama yetu Jadoo. Karibu sana Mama Jadoo.
Asante sana.
Habari yako?
Salama kabisa.
Umependeza sana, nimependa the style ambayo umevaa hivi.
Asante. Thank you.
Ni unajistyligi wewe mwenyewe kila siku ama inakuwaje?
Yeah.
Yeah.
Haswa nikiwa na muda. Kama niko kazini nakuwa unanikuta tu niko, lakini kama natoka nje, yeah, I always style myself.
Yeah, asante sana, umependeza.
Asante.
Kuna mtazamaji wetu sasa hivi anaangalia hapa lakini hajui, labda hajawahi kukuona, hajawahi kukufahamu, labda umwambie wewe ni nani, unafanya shughuli gani?
Okay. Mi naitwa Ruth Josephat Urio, lakini almaarufu like Mama Jadoo. Na ni mbunifu wa mavazi ya kina mama, especially plus size, au naweza nikasema wale wa Kibantu. Yeah, ni mbunifu wa mavazi na mfanya biashara. Yeah, that's all.
Sawa. Ulianza lini kubuni mavazi?
Wow. Naweza nikasema ni kama takriban miaka 20 sasa.
Miaka 20.
Yeah, 20, 22.
Okay, na siku zote umekuwa ukidesign plus size, nguo za plus size, yeah?
Nilianza kwanza ku design nywele, alafu nikahamia kwenye mavazi ya kina mama, lakini nikachagua, unajua wanasema kwenye biashara au kwenye kila tasnia unachagua unataka kumhudumia na unataka kuwa wapi. Kwa hiyo kwa mimi nikachagua tu kwamba kuhudumia plus size more. Yeah.
Ni kwa nini plus size? Ilikuwaje mpaka ukajibadilisha kusema mimi nataka ni base na plus size peke yake?
Au unajua kwenye kila biashara unatakiwa ufanye research.
Yeah.
So nilipokuwa nafanya course ya fashion Australia, nilitembelea duka ambalo wanatengeneza nguo za plus size, na mimi actually na mimi ni plus size. Kwa hiyo nilitembelea ile duka kwa sababu ya kufanya shopping mimi mwenyewe. Alafu nikajaribu kuongea na mhudumu mmoja katika lile duka na akaniambia kwamba kwa ule mji niliokuwa, nilikuwa Sydney, kwa ule mji niliokuwa ni duka pekee ambalo linauza nguo za plus size. And I was like, nikaichukua hiyo, nikasema ngoja niishi nayo. Nafikiri kuna uhaba wa nguo nzuri au a very good styles kwa watu ambao wana miili ambayo ni plus size au niseme wana wakubwa kidogo, hatusemagi wanene, wakubwa kidogo au curvy women, yeah.
Yeah, wakubwa.
Kwa hiyo nikasema acha niishi nayo kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mama, ni mnene au niseme ni plus size, na nikaona kuna uhaba area hiyo, na napenda kwa sababu napenda nimvalishe mtu kitu ambacho naweza kuvaa hata mimi. Yeah.
Tukiangalia mavazi yako jinsi yalivyo, hata wewe mwenyewe sasa hivi ulivyovaa, lakini nguo ambazo siku zote tunaonaga unazidesign na kuziuza dukani kwako ni nguo fulani hivi, manguo fulani ambayo tunaonaga sana Nigeria. Labda huko ndio ulipopata hizo inspiration labda za jinsi ya kudesign nguo hizi.
Hapana.
Yeah.
Siwezi kusema nimepata exactly inspiration kutoka Afrika Magharibi, hapana. Inspiration ni mimi mwenyewe. Kama nilivyokuambia, mimi napenda kuvaa stara. Kama umeshanifuatilia huwezi kuona Mama Jadoo hata siku moja amevaa kimini au nguo ya kunionyesha maumbile yangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo napenda nguo kubwa. Sio kwamba kwa sababu tu ni mnene. No, I enjoy it. I love to keep my body inside. Sio mwili wangu upigane na nguo kutoka nje. Yeah, kwa hiyo nafikiri inspiration ilitokea huko, lakini pia na vichocheo kutoka Afrika Magharibi vinasaidia kwa sababu wanavaa vizuri na ukiwaangalia wanavaa stara na wanavaa hizo nguo kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema imeongezea tu, lakini ilitokea kwangu mwenyewe. Yeah.
Na mwaka juzi hapa, miaka kama miwili mitatu iliyopita, tuliweza kukuona umeandaa fashion show ya ma plus size peke yao.
Yeah.
Sasa hivi imekufa, hatukuoni tena ukiitengeneza. Ni kwa nini, imekuwaje?
Sidhani kama imekufa, labda hujanifuatilia.
Ipo?
Yes.
Mara mwisho umefanya ni lini?
Mwaka huu.
Mwaka huu ulifanya?
Yes, tarehe 21 wa 6.
Mwezi Okay.
Yeah, kwa hiyo labda hujafuatilia, imekupita tu hiyo.
Yeah.
But nilifanya more VIP.
Okay.
Yeah, kwa sababu na hawa wateja ambao ni kwanza mimi nahudumia sana kina mama, si wasichana.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vyetu ni vile ambavyo haviendi viral, sio vya Gen Z.
Okay.
Kwa Kwa hiyo na hata nikiandaa fashion show wanapenda kuja kuattend. Sasa unaweza kukutana labda una viongozi wa serikali, mabalozi, watu wazito kidogo, wanataka kuona a new collection ya Mama Jadoo. Sasa hatu end vile viral unavyofikiri kwamba we'll just put out there, kwa sababu there are certain people ambao wanahudhuria fashion show za Mama Jadoo.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanyaga mostly VIP.
Okay, kwa unafanyaga na client wako tu.
Only, yes, client is yes. Kama hiyo nakwambia nimefanya mwezi uliopita, ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na turn 50, nilikuwa nafikisha miaka 50.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya collection kama nguo 12. Sasa unaona na wote walikuwa ni plus size.
Congratulations on turning to 50s.
Thank you. Yes.
Unahisi ni kwa nini labda hautamani kupush kama unavyoona fashion shows zingine zinapushiwa, wanakuwa wana collaborate lakini na ma TV, wengine unakuta wanapambana sana kuzi sponsor zile posti zao ili ziweze kuonekana visibility kubwa au ku create awareness. Kwa nini wewe kwako unaona unakuwa hauwekei sana huo mkazo, labda tu umeridhika na clients wako ama?
Sijaridhika na ningependa Jadoo ifike mbali, ningependa kazi zangu ziende mbali na zinaenda mbali, kusema kweli zinakwenda mbali. Namshukuru Mungu, japo nataka ziende mbali zaidi. Lakini kwenye upande wa fashion, especially kwa Tanzania, naweza kusema tumegawanyika makundi haya mawili. Kuna kundi ambalo naweza nikasema kwa mtazamo wangu mimi, wana pursue kuwa maarufu, na kuna kundi ambalo tunatafuta hela, tunafanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo mimi katika haya makundi mawili niko kwenye kundi moja ambalo ni kutafuta wateja, kutafuta biashara.
Wateja. Yeah.
Kwa hiyo unakuta ukicombine vitu viwili havichangamani. Hauwezi kuwa, kwa sababu unatakiwa kuenda na trend. Mimi ukiangalia nguo zangu haziendani na trend.
Yeah.
What is out there is out there. What Mama Jadoo made is for me. Kwa hiyo siendagi na trend kabisa. Yaani ukienda kwenye trend utanitoa tu. Alafu kitu kingine ni kwamba upande wa designers wa Tanzania ndio hao sasa nakwambia walitafuta au wanatafuta tu majina. Lakini ukiwauliza kazi au kumwambia hebu nionyeshe kazi yako moja uliofanya recently, hana. Lakini wakiita designers wa Tanzania au wabunifu wa mavazi wa Tanzania watamteua namba moja, watamleta namba moja.
Yeah.
Lakini kuna wengine kina Mama Jadoo tuko huku behind the camera,
Behind the camera, yeah.
hatuonekani, hatujulikani, lakini tunafanya kazi zetu na tunahudumia watu na kazi zetu zinaonekana. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kweli.
Yaani tayari tulikuwa ishajitenga kwamba kuna watu wanajiita designers but they have nothing to show.
Yeah.
Kuna watu ambao ni designers na wana kazi zao zinaonekana, wanauza, wanabakia huko.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sijui nimejibu swali lako.
Umejibu vizuri sana.
Yeah.
Wasichana labda wadogo wadogo au watu wenye miili midogo, nguo zako labda huwa zina unakuwa labda zina sizes au zinakuwa free size in a kind of way kwamba haziwezi kuwa fit wasichana wadogo wadogo. Kwa mfano mimi labda.
Yeah. Naweza kutengeneza kabisa nguo za watoto wasichana wadogo. Sasa hata mimi na mabinti ya watoto zangu naweza kutengeneza na pia sema haziwi ready to wear, kwa sababu nilichagua soko langu.
Yeah. Okay.
Soko langu nililochagua ni la plus size, ni la wanawake wenye wa Kibantu.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ukiniambia ni kudesignia wewe is very easy, kwamba kudesignia mtu ambaye yuko already in shape is just like this.
Yeah. Yeah.
Yaani nikishika tu kitambaa nikifanya hivi nikifanya hivi kitambaa tayari nguo imeshamtoa. Alafu sasa hao designer wanao design nguo za walimbwende kama wewe, there are a lot.
Yeah.
Kwa hiyo soko ni ngumu. Ni watu tu hawajui, lakini soko ni ngumu sana kwenye upande huo, kwa sababu nguo zao zinapatikana kirahisi and they can wear anything at any time.
Yeah.
Lakini kumfanyia ubunifu au kumtengenezea nguo mama mwenye 50 kama Mama Jadoo, tumeshaharibika shepu, tumeshajichokea mpaka una consider vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza kujistiri, hilo la kwanza. Alafu we don't go with the fashion, we don't go with the trend. Kwa hiyo inabidi lazima uumize kichwa kwamba apendeze, lakini pia amekidhi mahitaji yake ya kujistiri na kubakia kuwa mama, na umeweza kumconvince kwamba hii pia ni trend, lakini upande huu wa kina mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo umeona sasa hapo kwa nini nashindwa kufanya vyote viwili.
Kwa balance wote viwili.
Yes.
Kweli kabisa. Kuna miaka hapa nyuma tulikuona umefanya, uliandaa mashindano ya urembo.
Yeah.
Uliandaa Miss Mwanza, ulimtoa Sylvia Sebastian mwaka ule 2017 nafikiri.
Exactly. Something like that, yeah.
Yeah. Imekuwaje sasa hivi umeachana na mambo ya urembo kabisa?
Si niseme, nasema mpishi ni mpishi.
Yeah.
Hata ukimpa mchele mbaya atapika. Mimi napenda urembo, napenda ulimbwende, napenda fashion. Na huko hasa nilianzia kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna sababu ya kuibua vipaji, especially kwenye upande wa fashion na ulimbwende.
Ndio.
Na at that time mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye au alikuwa anafanya Miss Tanzania, ilikuwa very difficult kufanya kazi naye, very difficult. Kwa hiyo nilifanya kama mara mbili alafu nikaacha, kwa sababu unajua ukipewa project fanya what unatamani, moyo wako unatamani ufulfill, it should be something, you have something to show. Lakini ulikuwa ukifika mwisho wa mashindano hakuna kitu cha kuonyesha.
Yeah.
Alafu mimi sio mtu wa kupenda kufeli. Kuna wakati nilichukua hata wakati wangu na nauli yangu nikaenda mpaka Miss World, nikaenda na binti mmoja alikuwa anaitwa nani, nafikiri nimemsahau jina kidogo, lakini na kabla ya Sylvia nikaenda, yes, nikaenda naye mpaka China, nikaenda Miss World, kwa sababu ni kitu ambacho napenda.
Ilikuwa China?
Lakini sasa anavyorudi tena nchini, unaona ule unyonge, ile success is not there. Kwa hiyo nikaona no, I have to drop this. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya niachane nao, lakini napenda. Na wewe ukitaka kuniona nje pale Mama Jadoo, usinialike kwenye harusi, usinialike sijui kwenye kibao kata, wewe nialike kwenye mambo ya fashion, kwenye mambo ya ulimbwende, utaniona.
Labda ile kiu uliokuwa nayo hapo zamani kutengeneza mashindano ya urembo, sasa hivi labda tutegemee kwamba mbeleni labda utakuja kufanya kitu kama hicho tena.
Nafikiri sasa hivi kama mind yangu imehama kidogo, labda niweze kuibua vipaji vya designers, vya ubunifu wa mavazi, lakini upande wa walimbwende au urembo, let's say like Miss Tanzania, Miss what, nafikiri kama kidogo upepo umehama.
Okay. Upepo umehama.
Yeah, lakini napenda kuona wamependeza, napenda kuwavalisha, akini approach nimvalishe. I have my own styles, maybe they don't understand it, lakini yeah, naweza kuwa, lakini kuandaa na it's a lot of work and sioni matokeo mazuri. Yeah.
Okay. Ulivyoenda China kwenye shindano la Miss World, ni vitu gani ambavyo uliviona kule vya tofauti ambavyo unahisi hapa kwetu nchini tunakwama?
Maandalizi.
Aha.
Yeah. Waandaaji, Miss Julia ana invest sana sana. Sijui ni kitu ambacho anatuonyesha siku ile, sijui, lakini investment unaona, unajua ukiona shughuli yoyote au event yoyote imetengenezwa, unaweza ukajiambia kwamba hapa kuna investment imefanyika.
Yeah.
Sasa what I saw there, the investment was wow. Arrangement was, unaona kabisa kuna watu wenye vichwa vyao wamekaa chini wakapanga hili jambo likapangika.
Kweli.
Na nikimaanisha hiyo uandaaji wote ni pamoja na jinsi ya kuandaa wale washindwanishi, wale walimbwende na kuandaa event nzima. Everything was just perfect, like kila kitu kimepangika. Yani I was so amazed. I love that.
Okay.
Yeah.
Tulishawahi kukusikiaga kwenye moja ya interview zako ukiwa unaongeaongea unasema kwamba ulianzaga na mtaji wa 6,000. Lakini tukiangalia sasa hivi mafanikio yako, hata nikianza kujiuliza how did you make it mpaka ukafika hapa, 6,000 hiyo uliifanyia nini mpaka ukafika hapa, sijajua yani umetumiaje tumiaje. Je, ni kweli hii kitu kwamba ulianzaga hivyo na ilikuwaje kwaje?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Unajua ukisema 6,000 sasa hivi mtu anaiona ni ndogo sana.
Yeah.
But at that time, at the age of, I was like 20 some.
Okay.
Tuseme tunarusha miaka 27, 28 nyuma. 6,000 ilikuwa bado ni nyingi, ni kama 60,000 tuseme labda kwa sasa hivi naweza nikasema the value, yeah? Kwa sababu vitu Bei wakati ule na wakati huu ni tofauti, lakini still ilikuwa bado ni ndogo.
Ni tofauti.
Lakini huwa nasema watu wanasemaga tu, ukiona watu wamefanikiwa wanasema tu nianze na 2000, nianze na la, la, la. Me I'm being honest, huu ni ukweli kabisa na usiopingika. Nilianza na 6,000 nikashona vibanio vya nywele wanaweza crunchy, yeah?
Okay. Crunch. Enzi zile zilikuwa hiyo trend bado ipo.
Yes. And zile ndo ilikuwa yani ndo zinakuja, yani ndo inakuja, na sikuwa na uwezo wa kwenda kununua fabric dukani. Nilienda Manzese nikanunua gauni la velvet la mtumba, nikarudi nyumbani nikalifumua, nikapiga pasi, nikaanza kuchukua mkasi wangu nikakata, alafu nilikuwa najua kushona tu hivi ile kupiga tu mstari mmoja.
Okay. Kupiga mstari.
Kwa hiyo huku mwisho nilikuwa namalizia kwa mkono, naweka mpira napeleka Kariakoo.
Kwa mkono.
Nakumbuka nilipeleka Kariakoo, kuna kijana mmoja anaitwa Isa, ndo nikampatia, akaanza kuniuzia vile vibanio, nikarudi tena, nikarudi tena, oda ikawa inaongezeka.
Yeah.
And from there nikaanza kuuza nguo kutoka Zanzibar. At that time Zanzibar is a big deal. Pale ni Freeport, huku ni mainland. Kwa hiyo nilikuwa naenda nasafiri, naenda Zanzibar, naenda nachukua nguo, vitambaa, nakuja nauza.
Yeah. Unakuja kuuza.
Mtaji ukaongezeka, nikahamia Uganda.
Okay.
Nikaanza kwenda Uganda. At that time Uganda pia, I don't know what was that, lakini wao walikuwa wanapata niseme vitu kutoka nje, Thailand na wapi na wapi before, kabla yetu sisi.
Yeah.
Sijui ni nini kilikuwa kinatokea hapo, lakini tulikuwa tunaenda kununua kule, tena tunasafiri na basi for 2 days. Kwa hiyo nikaenda kununua kule Uganda na kuja nauza. Naenda maofisini natembea kama hawkers hawa wale, so unaelewa sijui.
Yeah.
And after then my first travel nilienda Dubai. My communication skills was very bad. Sikuwa siwezi kuongea Kiingereza kizuri. Sijawahi kusafiri nje ya nchi, sijawahi kupanda ndege, sijaona zile elevator, mazingira fulani hivi sijaona.
Yeah.
Lakini nakumbuka nilienda Dubai na dola 460. Hizo 60 mamangu ndo alinipa.
Okay.
Yeah, na ticket alinunulia mume wangu. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Yeah, and I mean it. When I say nilianza na 6,000, ni kweli kabisa nilianza na 6,000.
Okay.
Yeah.
Unavyosafiri safiri, labda ulisema kwamba ulisoma France.
No, no, no France.
Where?
Australia.
Australia.
Yeah.
Okay, I'm sorry. Ulisomea miaka mingapi? Ni kozi gani? Vitu gani ulijifunza vya tofauti labda ambavyo unasema leo vimekujenga kinamna nyingine?
Kwa upande wa kazi nayoifanya, si ndio?
Yeah.
Nilisoma miezi 9 tu. It was a very short course ambayo ilikuwa inajumuisha fashion, inajumuisha makeup, all beauty stuff.
Okay.
Yeah. Lakini wakati ule nilikuwa niko more interested na kutengeneza nywele. Kama unakumbuka, it was the first brand to be in Tanzania, Jadoo wig brand.
Okay.
Yeah, hakuna mtu alikuwa anajua habari ya wig, kutengeneza wig, unatengeneza, I was the first, I can say the first person kutengeneza wig hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo at that time nilikuwa tu interested huko, sikuwa nawaza nguo kwa sababu nguo zilini disappoint huko nyuma.
Ndio.
Nakumbuka the fashion show ya kwanza nilifanya miaka kama 24, 25 iliyopita. Nilifanya, kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa hapa World Cinema.
Okay.
Na sijui kama hata ukumbi upo tena.
Sijawahi kusikia.
Yeah, ulikuwa hapa karibu na Victoria something. So nilikuwa, that was my very first fashion show. Na watu ambao walitembea kwenye runway that day nilikuwa nasema most vitenge kwa sababu at that time kulikuwa hakuna fabric. Ni watu wakubwa sana sasa hivi nikiwataja hapa wanaweza wakasema really, lakini watu waliotembea kwenye ile runway sasa hivi ni watu wakubwa, wengine ni viongozi wakubwa wa serikali, wengine ni presenters wakubwa, wengine ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo lakini ni disappoint kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaelewa nini maana ya fashion show at that time.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nikaiweka pembeni, nikapumzika kwa sababu hakuna mtu anaelewa. It didn't turn out what I want. Nika change, nika switch kwenye nywele. Kwa hiyo nilivyo switch kwenye nywele tena, binti yangu akaniambia, "Mama, no, you have to go back." Alinifukuza kabisa kazini, dukani, akaniambia kakaa nyumbani, jifikiri kitu cha kufanya. So kwa hiyo nikarudi tena kwenye nguo.
Ah, okay.
Yeah.
Mipango sasa hivi ya Jadoo kama designer, labda ni mipango gani sasa hivi unayo na biashara yako kwa ujumla?
Yeah. Tuna mipango mingi, lakini mpango ambao uko kabambe kabisa ni kuwa na chuo. Kama nilivyokuambia, nataka kuibua vipaji vya fashion. Unajua ukiangalia kwa undani fashion ni kama vile inaenda inakufa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Kama inaenda inakufa hivi. Yani we are no, yani hatuko kama wasanii wengine. Unajua na sisi naye ni wasanii eh?
Yeah. Ni kweli.
Lakini ukiangalia upande wa fashion hata ulimbwende wenyewe unaona kama it's fading out, it's fading out, yeah.
Unaenda chini ya.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye process ya kutengeneza au kujenga chuo chetu ambacho tutakuwa tunaibua vipaji, na ningependa ile ari niliyokuwa nayo pia ya kufanya mashindano ya ulimbwende, nifanye mashindano kwenye designing au ubunifu.
Okay. Yeah. Okay. Labda utudokeze kidogo kwa ujio wa chuo chako hicho unachokitaka.
Yeah.
Labda kitakuwa ni chuo cha watu gani, mamodo, labda madesigner, ni watu aina gani ambao tutawategemea wanafunzi utakuwa wanawakuza huko?
Itajumuisha industry nzima ya fashion, lakini kwa kuanzia, yani tutafocus zaidi na kwenye kutengeneza au kuzalisha nguo zetu wenyewe za Jadoo, kwa sababu kuna mahali naiona Jadoo, yani kuna brand kubwa ambazo tunafikiria kwa nini sisi tusiwe hao brand kubwa, kwa nini tubakie kuwa huko?
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Mimi na kwenye hilo swala la chuo nimelipenda sana. Nafikiri labda ungeweza kulitanua zaidi hata kwa warembo, kwa wale watu ambao siku zote wanakuwa wana showcase zile kazi zenu, ingekuwa ni vizuri sana. Kwa sababu tukiangalia hapa hata mamodels wa hapa nchini hawaendelei vizuri.
Ni
Ama miss unakuta saa unaenda huko una represent, ukirudi maisha yako tena unaanza kuangalia unasema why did I do this? Ni kitu nzuri sana, ni kuombe tu ulifanyie kazi.
Kama nilivyokuambia, itakuwa inajumuisha the whole industry, na ni ombe tu serikali waangalie sana hii industry.
Oh.
Kiukweli hii industry there's a lot of money to make. Kuna hela nyingi sana sana za kutengenezwa kwenye hii industry kama tukitilia mkazo, kwa sababu itatoa ajira kwa vijana wetu kwa ukubwa zaidi, ambaye amesoma na ambaye hajasoma, ambaye ana, sijui nikuelezeje, lakini it's a very big industry.
Yeah. Sana.
Sijui kama waziri wa michezo na sanaa ananisikia, lakini kama ananisikia naomba atilie mkazo sana upande huu wa uzalishaji, yani wa kuzalisha nguo zetu wenyewe hapa.
Ndio.
Inaingizia kwanza taifa kipato kikubwa, tunakuwa pia tunaringia cha kwetu, kwa sababu kama mimi nimeshasahau kabisa kwenda kushop nguo, nanunua tu bag na viatu, lakini nguo hapana.
Sana. Kweli.
Navaa tu nguo zinazozalishwa hapa hapa nchini.
Kweli kabisa.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini labda serikali yetu ama jamii yetu wanaitupa sana hii industry yetu? Tukiangalia kwa nchi zingine unakuta hata kwenye mambo ya urembo unakuta serikali kama serikali huwa ina support mpaka mrembo anapokwenda huko kwa sababu anawakilisha nchi. Lakini pia hata hawa ma designers wanawasupport. Tunaona ni serikali yetu inawasupport kila siku wasanii, leo itawapeleka wasanii labda wakasome Korea, leo itafanya nini, lakini kwa upande wa industry yetu tunaona hawafanyi chochote. Labda unahisi ni kwa nini tunadharaulika hivi?
Nafikiri ni dhana tu ilijengeka toka mwanzo kwamba hatuthamini cha kwetu. Miaka ya nyuma nafikiri hata utakuwa ulikuwa hujazaliwa, ulikuwa ukisema kwamba nguo imezalishwa hapa, mtu anakuona huyu naye vipi? Lakini ukimwambia nguo imetoka Marekani, imetoka huko, anaona kwamba it's a big deal.
Yeah. Yeah.
Lakini tu nafikiri sasa hivi tumeanza kuwa na kamwamko kidogo. Individual, tumeanza kuwa na mwamko kupenda nguo za nyumbani hapa. Unaweza kuona sasa hivi ready to wear ni nyingi, watu wanapata mwamko, watu wanavaa, they don't feel shame anymore kuvaa nguo ambazo ni local made ya hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nilikuwa tu ni dhana imejengeka, na kwa sababu pia dunia ilikuwa haijafunguka kama ilivyofunguka sasa hivi. Sasa hivi tunapata all the material we want, mashine tunazipata, watu wanasoma online, tunaiga kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa tu ni mwamko.
Ndio.
But we'll get there, tutafika, tutafika.
Labda ni mtu gani, designer gani anakuinspire sana? Wengineo ni kutokea nje labda au hapa, ni mtu gani ambaye anakuinspire sana?
Kwa hapa Tanzania au kwa nje?
Kwa nje kokote? Kwa sababu kwa hapa Tanzania kidogo uko tofauti, labda kwa nje ambaye labda unamtizamia.
Anyway, kwa nje kwa kusema kweli nampenda sana Kimora Lee. Kwa nje nampenda sana Kimora Lee na nimekuwa nikimfuatilia siku nyingi sana sana. Kwa hapa Tanzania designer mwanamke au mwanaume na
Okay.
bado nakubali kazi zangu.
Ni kweli, it's so fair.
Yeah, na kwa sababu nimeshapata disappointment sana, kwa hiyo sijajua shida ni nini, lakini sijapata role model bado.
That is so fair.
Yeah. Maybe anakuja, lakini sasa hivi bado.
Sasa hivi tumeweza kuona BASATA wamefungia mashindano ya urembo ya Tanzania, lakini pia wakati wanawafungia kuna warembo ambao walikuwa wanajiandaa kuelekea katika shindano la Miss Tanzania. Wako mamisi kutoka mikoani, kuna mamisi hapa Dar es Salaam walikuwa wanategemea wafanye hizo mashindano ili waweze kuelekea huko, wengine wana ndoto zao labda. Wewe unahisi hii kitu ya wao kufungia shindano la urembo, ikiwa kuna warembo ambao sasa hivi wako dilema, hawajui wafanye nini, hawajui hatima yao ni nini, unahisi imekaaje? Ni nzuri hii ama imekaje?
Sijui niweze kujibu lipi. Kuna maswali mawili hapo ya msingi, eh?
Yeah.
Nianze na naona kama ni sawa au sio sawa.
Yeah.
Hata mimi ningekuwa BASATA ningefungia.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kampuni recent ambayo ilikuwa inafanya au inaandaa mashindano ya Miss Tanzania, kwa kweli he was not doing good.
Ndio.
Ilikuwa haifanyi vizuri, wewe ni shahidi na mimi ni shahidi. Ilikuwa haifanyi vizuri kabisa kwa sababu kwanza kitu ambacho kilikuwa kinani disappoint, walikuwa wanafanya scouting online. Huwezi kujua uzuri wa binti au uzuri wa kwenye mtandao, hapana.
Kweli. Kweli.
Mimi hapa nikija sasa hivi tayari nimeshavaa makeup, nimeshafanyaje, nimepose, utasema ah, huyu mama mzuri.
Kweli.
Nikuta sasa nimetoa wigi langu nimetupa kule, huwezi kujua. Kwa hiyo ilikuwa ile scouting physical, it was very good, kuwaeka kambini, kuona kwa sababu urembo sio tu muonekano, how you behave inside and outside.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo pale niliona kabisa amefeli. Alafu lingine walikuwa hawa invest. Yani beauty contest lazima uinvest to bring it out, to bring it to life.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo walikuwa hawa invest. Sijajua shida ilikuwa ni walikuwa hapati sponsors au walikuwa hana financially okay kufanya hivyo, lakini hata mimi ningekuwa ni kiongozi wa BASATA ningeshaifungia. Wamechelewa kuifungia, ilikuwa inatakiwa ifungiwe siku nyingi sana. Hiyo ni moja.
Yeah.
Swali lako la pili lilikuwa linasema kwamba wale mabinti ambao tayari wameshashindana na walikuwa kwenye process either kwenda Miss World au kufanya nini, wamebaki dilema.
Yeah. Walikuwa kwenye process ya kwenda Miss Tanzania. Tayari walishashiriki katika majimbo yao, wengine kwenye ilikuwa bado haijafanyika.
Kumbe Miss Tanzania bado ilikuwa haijafanyika. Okay, mimi naamini BASATA ni taasisi ambayo iko very strong na ina mpango kakati mzuri sana. Naamini either watatafuta mtu mwingine au watatoa tenda hiyo kwamba mtu anaweza kuchukua Miss Tanzania irudi pale ili pale waendeleze pale ilipoishia. Wale watoto wetu ambao tayari wame struggle kufika hapo walipofika, nafikiri wao ndio watachukuliwa kuwa kwenye shindano la kwanza kabisa kabla hawajafanya scouting ya mashindano mengine.
Ndio. Ndio.
Naamini BASATA watafanya hivyo, na hata ukiangalia hii interview yetu, ningewaomba wafanye hivyo kwa sababu hii it's pain. Hata kwa mzazi ambaye anamtoa mtoto, wazazi wengine wana spend hela kwa watoto wao ili kwa sababu ni kitu ambacho wanapenda.
Kweli. Ndio.
Watoto wengine wanakuwa na ule moyo, nataka kuwa Miss Tanzania, nataka kuwa Miss World, nataka kuwa kwenye hii industry, lakini unamkatisha ndoto zake, inakuwa kidogo haijakaa vizuri.
Ndio. Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo naamini BASATA wana mpango kakati kabisa wa kumalizana na hawa binti kwanza kabla hawajaleta scouting nyingine.
Labda sasa hivi ukipewa nafasi ya kumchagua mtu ambaye unahisi akipewa Miss Tanzania ataitendea haki vizuri sana, ni nani labda ungemtaja ambaye achukue sasa hivi shindano?
Mbona kama mtego, ningejichagua mimi.
No, no, no. Hapana. Nafikiri kuna event moja imefanyika juzi juzi hapa, ilikuwa ni Miss Universe.
Yeah.
Nafikiri yule dada anaweza.
Anaweza.
Yeah, anaitwa Millen Magese, yeah?
Millen Magese. Yeah.
Yeah, nafikiri anaweza.
Okay.
Yeah, I think akipewa ile kazi ataweza.
Okay.
Kwa sababu she's out there, she's very strong woman I know. And Alisha ameshapitia kwenye huo mstari, alafu she has exposure, enough exposure. Kwa hiyo nafikiri anaweza akachukua ile exposure alionayo akaileta hapa, basi tukafufua Miss Tanzania yetu na ikaenda duniani vizuri.
Duniani.
Yeah, nafikiri kwa opinion yangu nafikiri that lady she can do it.
Okay. Na sasa hivi tumeona Miss World mwenyewe ameweza kufika hapa nchini kwetu juzi juzi hapa. Sasa hivi hata pale tumeona katika mapokezi BASATA wenyewe ndio wameanza kupokea. Hakukuwa na organizer yoyote wa Miss Tanzania. Kuna Miss Tanzania ambao walijitokeza, tumemwona Halima Kope, tumemwona Rose Manfere. Unahisi hii kwetu imekaje kaaje jinsi ambavyo wamekuja halafu hakuna mwandaaji pengine, au mwandaaji ambaye alikuwepo hapo zamani yuko na anahangaika na mambo ya rufaa? Unaona imekaje kaje hapo?
Nafikiri kusema kweli haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri, sijaipenda na inazidi kuua industry ya ulimbwende. Na nafikiri tu BASATA wangeachana na mambo ya mtu anataka kukata rufaa, kwa sababu kama kazi huiwezi, achia Mtanzania mwingine afanye.
Kweli.
You don't need to. This is not your sio biashara inajumuisha wote Watanzania wote. Hii ni kitu chetu cha kujivunia, ni kama timu ya taifa. Usifanye ikawa kama ni kampuni yako, hapana. Kwa hiyo BASATA wangeachana na hiyo kitu, wakaweka tenda nje pale, sijui inafanyaje kazi, I don't know how it works, kama BASATA wenyewe ndio wataandaa au kama watamtafuta mwekezaji ambaye ataandaa, lakini wangefanya hiyo haraka iwezekanavyo. Achana na mambo ya rufaa, ile kampuni hapana.
Kweli kabisa. Una kingine chochote cha kumalizia cha kumwambia mtazamaji wetu labda kabla hatujaondoka kabisa na kumaliza interview yetu?
Asante sana, nataka kuambia watazamaji wote wanaotuangalia hapa, jamani, tunawaombeni sana mpende cha kwetu, mtusapoti kazi zetu ili tuweze kusonga mbele, na mnapokuja kusapoti kazi zetu unasapoti pia kipato cha nchi yako, sio tu unanipa hela mimi moja kwa sababu nalipa kodi kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninawapenda sana na nashukuru sana.
Asante sana Mama Jadoo, na uwe na siku njema sana.
Shukrani. Asante.